Mimi kuna mtu mmoja ambaye alikuwa amenikosea, amenikwaza mno
Sawa.
katika mazingira tu ya ujana.
Mhm.
Kanikwaza sana.
Sawa.
Nilikuwa nimewaza kumuondoa, kumuua.
Mm.
Wakaja wakaingilia kati.
Mm.
Wakaniambia hapana.
Mm.
Wakaniambia muache.
Mhm.
Kwa kuna wakati ukiamua kufanya maamuzi hayo wanaingilia. Sasa nilivyoenda kumwambia yule mtumishi wa Mungu natakiwa aondoke, na baada ya yeye kuonesha hali fulani ya kutokuafiki kile ninachomwambia mimi, mimi niliondoka.
Mm. Mm. Sawa.
Nilivyoondoka nikafika na waita wale wazee, nikawahadisia moja mbili tatu.
Yeah. Mm.
Wakaniambia hiyo kazi ni ndogo sana.
Ah.
Wakaniambia hiyo kazi pambana nayo mpaka aondoke.
Sawa.
Nilienda pale kwake nikajibadilisha katika mfumo wa mbwa.
Sawa.
Nikavaa sura ya mbwa. Na sura ya mbwa nilikuwa naivaa kwa namna gani?
Mhm.
Ni kwamba kuna mti mmoja, huo mti unapatikana maeneo ya Singida.
Usitaje jina. Usitaje jina la huo mti yani. Aha.
Kuna mti mmoja ambao unapatikana lakini ni maeneo ya Singida huo mti.
Mm. Mm.
Mizizi yake ile.
Sawa.
Ule mzizi wake ukiuchukua, alafu ukamchukua mbwa wa aina yoyote ile, hata kama ni mbwa wa jirani.
Mm.
Ukimchukua tu mbwa wa jirani, ukamchanja kidogo, ukachukua ile damu yake, ukachanganya kwenye ule unga, kwenye ile dawa na manyoya yake kadhaa.
Mm. Mm. Mm.
Baadaye ukaja tena yale manyoya ukaja ukaunguza kidogo akapata unga.
Mm.
Ukaja ukajichanja wewe.
Sawa.
Unajichanja tu kwenye eneo lako ili la mkono hapa, unajichanja na ili eneo la hapa, unajichanja na humu kwenye magoti humu.
Mm. Sawa.
Chale mbili mbili.
Ah.
Nyingine unailamba mdomoni.
Ah.
Ukishalamba mdomoni ndio unakuwa unanuia mdole unalamba.
Ah.
Unasema ninataka nikaingie kwa fulani kwa muonekano wa mbwa huyu huyu ambaye nimemfanyia kazi.
Yeah. Sawa. Mhm.
Nimechukua nani nywele zake na damu yake.
Ndio.
Kwa mimi nikiingia pale, Yesu atamchukulia tu kama ni mbwa wa jirani yake, kwa sababu ni mbwa ambaye amemzoea.
Sawa. Okay.
Na pale kwa ule mzee alipokuwa amekaa pembeni yake palikuwa kuna mbwa.
Ilikuwa ni lazima umpate yule mbwa wa jirani akiwa na picha ile ile na ni yule yule muhusika, usichukue mbwa mwingine.
Mbwa mwingine unaweza ukamchukua, lakini ile ni rahisi, inanirahisishia mimi kufanya kazi yangu, kwa sababu ni mbwa ambaye amezoea kumuona.
Mm. Ah. Sawa. Anafahamika na yule anamjua. Sawa.
Kwa hiyo ningechukua mbwa mwingine kwake ingemletea changamoto, huenda angemfukuza, akaanza kumtupia mawe.
Sawa. Mhm.
Nakumbuka sasa pale unakuwa umevaa kimvuli cha yule mbwa, lakini uhalisia ni wewe.
Sawa. Okay. Sawa.
Kwa hiyo ukitupiwa pale jiwe kuna hatari.
Mm.
Haujakuta unakutana na skendo, mtu anampiga nyau jiwe, kesho anakuja mtu fulani anaanza kulalamika.
Eh. Hiyo inatokea.
Hiyo inatokea.
Eh.
Kwa hiyo ni heri wanatumiaga vile vitu vya karibu ambavyo wewe umeshavizoea kuviona kwa lengo la kutimiza kazi yao.
Sawa.
Kwa hiyo nikaenda katika mfumo wa huyo mbwa.
Mhm. Mm.
Nilipofika pale, kila akipika, yani sasa kumwaga maji, mimi naongozana naye taratibu, naenda huku, ila siendi katika mfumo mbwa, natembea tu kama jinsi ninavyotembea hivi, lakini yeye akiniona anaona mimi niko katika mfumo fulani wa mbwa.
Mm. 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 Sawa.
Akirudi huku mimi naenda naye, akirudi huku mimi naenda naye.
Mm.
Akishakaa pale kwenye kibaraza na mimi nakaa natulia namwangalia.
Mm.
Na alikuwa anajiongea maneno kabisa, anaongea anasema, huyu mbwa mpaka usiku, anaongea hivyo yuko peke yake.
Sawa.
Anasema huyu mbwa mpaka usiku huu. Na mimi natulia.
Mm.
Mwisho wa siku anamaliza, anaenda anarusha vile vinani viganda. Sasa unaangalia kwamba kibacho kinastahili unaweza ukakitumia, unatumia, unachukua tu unakula.
Mm.
Lakini yeye akikuona anaona ni mbwa yuko anakula.
Sawa.
Kwa alivyomaliza akawa ametoka nje kidogo, mimi nikawa nimeingia ndani.
Sawa. Mm.
Nilivyoingia ndani, alivyokuja nikahama pembeni. Sasa yeye hakumuona.
Sawa.
Anakuja pale anakuta yule mbwa yupo.
Mhm.
Nikawa nimeingia mle ndani. Nilivyokuwa nimeingia mle ndani, nilikuwa nina dawa.
Mm.
Hiyo dawa, huo mti wenyewe hata ukanda huu wa Dar es Salaam na Pwani unapatikana.
Mm.
Ni mti ambao uko mazingira yoyote yale unayoyajua wewe.
Sawa.
Huo mti unapatikana.
Mm.
Sasa mizizi yake ile ukitwanga ile ndio unakuja unaweka sasa pale nani mlangoni.
Mm. Sawa.
Yaani akishatoka pale haitakiwi arudi pale tena.
Mm. Sawa.
Yaani akishavuka tu akatambuka ile dawa harudi.
Mm. Okay.
Na mojawapo ni hiyo miti kwa wale ambao wamekaa vijijini.
Wamekaa maeneo ya vijijini sana, wanaelewa.
Mm.
Hata mtu akienda shambani alikuwa akiutambuka huo mti anaweza akapotea.
Mm. Sawa.
Anapotea kabisa yani.
Okay.
Kwa watu watamtafuta watamtafuta mpaka kuja kumuona hapa, hata fahamu tena sio leo.
Ndio.
Ule mti ndo ambao nilikuwa tunautumia.
Sawa.
Kameweka pale na ni kweli bana. Asubuhi alivyoamka yule mtu anakuja kuvuka ule mlango, ikawa mazima.
Mm.
Aliacha godoro mle, aliacha kitanda chake mle, hakurudi pale. Akawa ameondoka pale.
Mm. Mm.
Sasa alivyoondoka mimi nikaendelea kuwepo pale na nilipongezwa sana kwamba ile kazi nimeifanya vizuri, kwa sababu mimi kutumia kimvuli cha yule mbwa sikupata maelekezo kutoka kwa zile nguvu za giza.
Mm. Mhm. Sawa. Mm. Sawa. Ulijiongeza.
Nilijiongeza mimi mwenyewe.
Sawa.
Sasa ile hali ikawa inaonyesha kwamba tayari kuna namna ambavyo mimi nimeanza kukua.
Mm. Sawa.
Kuna vitu ambavyo tayari nimeanza kuvifanya nikiwa niko peke yangu.
Sawa.
Kwa wakanipongeza sana baada ya kumuondoa yule mtu. Nikaendelea kuwepo pale nafanya shughuli hizo hizo za kutibu, za kushughulikia watu.
Mm.
Siku moja pameenda ndo akaja mtumishi mmoja,
Mm.
ni mchungaji, na mpaka sasa leo yuko pale pale Nyabusalo kwenye hilo eneo ambalo nilikuwa nafanyia kazi.
Mm. Mm.
Tena sasa hivi kwenye hilo boma ambalo nilikuwa nafanyia kazi, kwenye uwanja wa pembeni ndo yeye amenunua na amejenga pale kanisa kubwa sana.
Sawa.
Lakini muda huo hakuwepo kwenye ile kanisa. Alikuja akazima eneo pembeni fulani, kuna mzee alikuwa amempatia aanze huduma kwa muda.
Sawa. Okay.
Sasa mchungaji huyu ambaye alikuja, yeye alikuwa ni mgeni kwenye ile eneo, lakini na yeye alikuwa amekuja kwa lengo la huduma.
Mm. Sawa.
Akawa amepokelewa na mzee mmoja, akawa amempa kieneo cha kufanyia huduma, akatengeneza hema tu dogo, ilikuwa dogo, na alikuwa hana nguvu kubwa sana ya watu.
Sawa. Lakini eneo ni lile lile ulipo.
Mazingira ni yale yale ndipo.
Sawa.
Lakini sio pale napokaa, lakini ni mazingira yale yale.
Mm.
Alipofika, na hata kabla ya kupata taarifa kutoka kwa wale wazee ambao nilikuwa nafanya nao kazi, mimi mwenyewe nilijua. Siku moja nimekutana naye, hakuniambia kama yeye ni mtumishi wa Mungu, na nilivyopishana naye tu, yeye akiwa anakuja hivi alafu mimi naenda hivi, kuna namna fulani nilisikia kama kutikisika, yani kama vile tuseme mwili ulikuwa umepata vibration.
Mm.
Nikawa nimegeuka nyuma. Nilivyogeuka nyuma kwa muda ule nikawa sijamuelewa, lakini mimi nikawa nahisi labda huenda huyu anaweza akawa ni miongoni mwetu. Nikawa namchukulia labda huenda labda anaweza akawa na uwezo mkubwa. Aidha nikawa nahisi kwamba huyu huenda ni kiongozi wa wachawi kwenye ile eneo.
Mm. Mm.
Lakini nilishindwa kumweka kwenye kundi hilo la kuwa ni kiongozi wa wale wachawi, kwa sababu kipindi niko pale pia hiyo sikutaka kuigusia.
Mm. Ndio. Sawa.
Pale Nyabusalu kwa wachawi wote waliokuwepo pale walikuwa wananijua.
Mm. Mlitambuana vipi?
Hao nilitambua nao. Siku moja kuna mtu mmoja ambaye alikuwa ametupiwa jini kwa nguvu za kichawi.
Sawa.
Sasa alivyokuwa ametupiwa, nikaja nikaliondoa lile tatizo.
Aha. Eh.
Nilivyoliondoa lile tatizo, baadaye sasa ndo yule mchawi kunifuata.
Sawa.
Sasa yeye alinifuata kwa lengo la kutaka kupigana na mimi.
Mm.
Lakini mimi nikawa nimeshaona uwezo wake ni mdogo sana, ambao siwezi mimi nikapigana naye.
Mhm. Sawa.
Kwa kiongozi wao kwenye lile eneo ndo ambaye alinifuata.
Mm. Sawa.
Akaniambia, bana, tusamee, huyu hakujua chochote.
Mm.
Akasema lakini naomba tukae na ushirikiano.
Kiongozi wa uchawi. Wa wachawi.
Kiongozi wao kwenye ile eneo,
Ah, sawa. Kiongozi wa nini?
kiongozi wa wachawi wa lile eneo ndo alilifuata.
Sawa. Sawa. Okay. Mhm.
Kwa hiyo sasa nilivyopishana naye pale, mimi nikawa nimeondoka. Baadaye nakuja kule nakuta kuna moshi kwenye kile kilinge ulikuwa unakuwa unatoka hata mimi nikiwa sipo mle ndani ofisini kwangu mimi.
Mm. Ofisini kwako. Mm.
Lakini nilipofika pale nilikuta ule moshi umekuwa unapungua, si kama jinsi ambavyo nimezoea.
Sawa.
Kwa moja kwa moja niliweka begi nani ule mkoba wangu pale, nikawa nimewaita wale wazee.
Mm.
Nilivyowaita wakaniambia hatuna muda wa kuendelea kukaa hapa, sisi, lakini wewe usiondoke hapa.
Mm. Sawa.
Akasema kwa sababu una kazi kubwa, lakini sisi hatuna muda wa kuendelea kuwepo hapa kwa kipindi kirefu sana.
Mm.
Akasema, wakaniambia tutakuwa tunatokea pale utakapokuwa umezidiwa, yaani pale utakapokuwa umetaitika tutakuja kukusaidia, au pale utakapoona huwezi ndo tuite.
Mm. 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 Sawa.
Wakasema lakini una kazi pia kubwa sana.
Sawa.
Wakasema kuna mtu umekutana naye. Nikamwambia nimekutana na watu wengi. Wakasema umekutana na watu wengi, lakini kuna mtu umekutana naye ukamshangaa, na hata ulipokutana naye mwili wako umekupa taarifa.
Mm. Mm.
Nikaambia ndio. Akasema yule mtu sio mwema kwenye hili eneo ambalo tulilopo.
Sawa. Mm.
Akasema kwa ni kazi ya wewe kumuondoa.
Mhm.
Sasa mimi alivyoniambia hivyo nilianza kufuatilia sasa yule mtu ni nani.
Sawa.
Ndo nikaja nikajua kuwa ni mchungaji ambaye ni mgeni amehamia kwenye ile eneo. Alikuwa na kijengo kidogo tu, sio kikubwa sana, sio hema nzuri, lilikuwa tu ni la kawaida, lakini alikuwepo yuko pale anafanya huduma.
Mm. Mm. Sawa. Okay. Mm.
Sasa njia mojawapo ya mimi ambayo ilikuwa ni rahisi ili niweze kumfikia yule mtu, nilitaka cha kwanza nijenge namna fulani ya kumsogelea,
Mm. Mm.
niwe karibu na yeye ili nitimize kile kitu ambacho nilikuwa nataka nikifanye kwake.
Mm. Sawa.
Nilimwendea kijana mmoja. Huyo kijana alikuwa ni Muha, lakini yeye alikuwa ni Muha wa Manyovu, Manyovu huko Kigoma huko.
Sawa. Manyovu. Kigoma. Ah.
Na kwa yeye naweza nikawa ni rahisi zaidi sana kumtaja kwa sababu yeye ni mtumishi wa Mungu mpaka sasa hivi.
Okay. Sawa, sawa.
Na kwa ndani zaidi sana anajua wapi ambapo mimi nilitoka.
Mm.
Na muda huo mimi naenda kuongea naye, yeye alikuwa ni mtumishi wa Mungu, lakini yeye alikuwa anajua mimi nafanya nini pale.
Sawa. Sawa.
Alikuwa anajua mambo gani ambayo nayafanya pale Nyabusalu.
Mm.
Alikuwa anaitwa Adiliano, huyo mtumishi wa Mungu.
Okay. Sawa.
Kwa mimi nikaenda kwa lengo la kumaanisha, lakini yeye akachukulia kama niko na mwektia vile.
Naigiza.
Niko namuigizia.
Mm.
Nikamwambia bana, mimi nataka siku moja twende tukaabudu kwa yule mtumishi wa Mungu pale.
Sawa.
Tukasikilize neno la Mungu pale.
Sawa.
Akawa anacheka kwa sababu anajua mimi ni mtu wa namna gani.
Sawa.
Akasema bana, acha masiala.
Mm.
Nikamwambia mimi nataka niende pale nikasikilize neno.
Mm.
Akaniambia wewe bado hujaamua kuokoka. Akasema kama unataka kuokoka, akaniambia kuna mtumishi wa Mungu yuko hapo mbele tu karibu.
Mm. Ah.
Akaniambia ni nabii.
Mm.
Akasema naweza nikakupeleka pale. Akasema yule ana nguvu nyingi sana.
Sawa.
Nikamwambia yuko sehemu gani? Akaniambia yuko tu nyuma tu pembeni hapa kwenye kale kakanisa unakokazungumzia, nyuma yake tu pembeni.
Sawa. Mm.
Nikamwambia huyo achana naye.
Mhm.
Nikamwambia mimi nataka unipeleke pale. Lakini kitu ambacho kingine ambacho naweza nikakisema kwamba
Mm.
watu huaga wanashindwa kutafasiri nguvu za Mungu.
Mm. Mm.
Yani wao wanaangalia nguvu za Mungu kulingana na mazingira.
Kanisa kubwa.
Kwa sababu kipindi naongea na yule mtumishi wa Mungu, yeye aliona kwamba kwa yule prophet ndo kuna nguvu ya Mungu kulingana na ishara ambazo amekuwa akiziona pale.
Mm. Mm. Sawa.
Lakini kumbuka mimi nimekaa muda mrefu pale, sijawahi kupigana na yule prophet kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu hakuwa na nguvu yoyote ya kuniathiri mimi.
Eh. Sawa. Sawa.
Lakini huyu mchungaji ambaye alikuwa ana kijengo kidogo, alikuwa hana nguvu ya watu wengi sana, yeye alikuwa ananiathiri mimi kwenye yale mazingira, na alikuwa anaathiri pia kazi yangu kwenye yale mazingira.
Mm. Mm. Sawa. Sawa.
Kwa hiyo nilijaribu kupigana naye. Siku ya kwanza nimeenda, nimefika pale walikuwa kwa na sifu.
Mm.
Vile nataka kuingia pale, nilirudishwa mguu wangu wa kulia nyuma.
Mm. Kwenye hilo kanisa la dogo hilo. Sawa.
Hilo kanisa dogo, nilirudishwa nyuma kwa ghafla.
Aha.
Nilirudi nyuma, nilikuwa nimeshaanza kuingia kwenye yale mazingira pale.
Eh. Na huyu jamaa uko naye?
Nirudishwa nyuma, niko naye.
Sawa.
Yaani kama vile mtu amenikamata mguu ananirudisha nyuma.
Sawa.
Nikarudishwa nyuma, nirudishwa nyuma, nikasikia sauti inaniambia unaenda wapi?
Mm. Sawa.
Nikajua moja kwa moja ni zile nguvu ambazo natumika nazo.
Sawa.
Nikawa nimerudi kidogo.
Mm.
Nikamwambia niko naenda, nani, niko naingia humu kwenye ile kanisa, lakini Nina kazi ambayo nataka niende kuifanya.
Mm. Mm.
Wakaniambia hauwezi kuingia humo.
Mm.
Wakaniambia rudi,
Mhm.
wewe sio wa kuingia humo. Hicho ndio kitu ambacho nilikisikia wananiambia.
Sawa. Mm.
Wakaniambia bado unayo njia nyingine ya kukabiliana naye bila hata kuingia kanisani kwake.
Mm. Sawa.
Bado una uwezo wa kukabiliana naye. Lakini nisawazishe hapa kwamba wao hawakutaja neno kanisa.
Sawa. Eh.
Wao walisema kwamba una uwezo wa kukabiliana naye hata bila kuingia kwenye nyumba hiyo.
Sawa. Hawataki kutaja kanisa wala Yesu hawataki kumtaja, wanamjua.
Hawakulitaja kanisa. Walisema tu kwamba una uwezo wa kukabiliana naye hata bila kuingia kwenye hiyo nyumba.
Eh. Sawa.
Nikaambia basi sawa. Sasa yule mtumishi wa Mungu ambaye tulikuwa tumeongozana naye, nilimwambia Adiliano, samahani kidogo. Nikaambia naomba kuna kitu nimekisahau. Nikaambia huko si wanatoaga sadaka? Akaniambia sadaka wanatoa. Nikaambia sasa sadaka mimi nimesahau, naomba nirudi nifuate.
Mm.
Akaniambia mtumishi wa Mungu, hata kama una sadaka.
Sawa.
Akaniambia sadaka ni moyo.
Sawa.
Nikaambia hapana, mimi naomba niende nikachukue sadaka. Wewe kwa sababu nishapaona, wewe ingia, mimi nakuja.
Sawa. Mm.
Nilivyoondoka nikaondoka moja kwa moja mazima, sikurudi tena pale.
Ukurudi. Sawa.
Sasa nimekaa pale nyumbani nikiwa nipo na tafakari, yule mtumishi wa Mungu alikuwa na kispika fulani kidogo, akaja akawa amekitenga mahali fulani kwenye uwanja.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Palikuwa mbele yangu kuna eneo la uwanja fulani hivi, akaja akatenga pale.
Okay.
Yaani yule ni kwamba kulingana na namna ambavyo mimi nimeitwa, yaani wito wangu jinsi ambavyo niliitwa, ni kwamba yule mtumishi wa Mungu, Mungu alimtuma yeye aje anitoe kwenye eneo ambalo nililokuwepo.
Mm. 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 Sawa.
Japo yeye kwa muda ule hakujua kama ameletwa kwa misheni hiyo kwenye ile jiografia ya yale mazingira.
Sawa. Okay.
Sasa akaja pale wakaweka kispika kidogo, wakaanza kuabudu.
Mm.
Walivyomaliza kuabudu wakasifu, walivyomaliza kuabudu kusifu wakaomba, wamemaliza pale kuomba wakamkaribisha yule mtumishi wa Mungu.
Mm.
Yule mtumishi wa Mungu akaanza kutoa pale neno. Sasa wakati amesimama anatoa neno,
Mm.
alikuwa anaongea mambo ambayo kana kwamba ni mtu ambaye ninashinda naye kila siku.
Anagusa mule mule.
Yani anagusa maisha yote ambayo mimi ninayaishi, anagusa kila eneo la mambo yote ambayo ninayafanya.
Sawa. Mm.
Alafu anahitimisha anasema, Yesu anakuita.
Mhm. Sawa.
Yesu anatamani kila mmoja atengeneze.
Mm.
Sasa hayo maneno kila Jumapili alivyokuwa anakuja, mi kwangu alikuwa yananiathiri sana, kwa sababu alikuwa ananiachia kazi na kana tafakari kwamba huyu mtu kwa nini amejua yote haya?
Sawa. Mm. Mhm.
Na zaidi ya hapo, kumbuka kwamba kwenye lile eneo ambalo mimi nililokuwepo pale, waliniambia kabisa kwamba wale wazee kwamba hatutakuja mara kwa mara kulingana na mazingira.
Mm. Mm. Sawa.
Wakasema lakini pale utakapokuwa umezidiwa zaidi au utakapohitaji msaada zaidi, tutakuja kukusaidia.
Mm. Mm. Sawa.
Kwa hiyo nikawa nimeendelea baada ya kumaliza ile neno la Mungu akaombaomba, nikaingia mle ndani.
Mm.
Kadiri ya jinsi yule mtumishi wa Mungu alivyoendelea kukaa pale kwenye kile kilinge changu, moshi unaendelea kupungua taratibu.
Mm. Sawa.
Mwanzoni moshi ulikuwa ni mkubwa, mtu ukiingia mle kile kilingo moshi ni mkubwa, lakini moshi unaendelea kupungua taratibu.
Mm. Okay.
Siku moja ambayo ni Jumapili nyingine sasa, yule mtumishi wa Mungu akaja tena pale.
Ndio. Sawa.
Ilikuwa ni kawaida yake kila wanapomaliza ibada, ikifika baada ya ibada wamemaliza jioni saa 9 kamili, wanakuja pale wanaweka spika yao wanaanza kuomba mtaani hapo.
Mm. Mm. Mtaani. Sawa.
Wakaomba, wakaomba, wakasifu, wakaabudu, wakaabudu, wakaabudu. Sasa mimi kwa sababu ilikuwa inaniathiri sana, nilijenga vita na yule mtumishi wa Mungu, lengo kumuondoa kabisa yani.
Mm.
Nilikuwa nataka nimuangamize kabisa. Sikutaka tu kumuondoa kwenye ile eneo, kwa sababu niliona ni mtu ambaye kidogo amekuja kuathiri mambo yangu pale.
Mm. Mm.
Kwa kitu ambacho nilikifanya, nilienda mle ndani.
Mm.
Kuna mti mmoja hivi ambao niliwahi kuambiwa na wale wazee,
Mm. Mapepo yale.
yale mapepo yale.
Mm.
Sasa kuna mti mmoja waliwahi kuniambia, wakaniambia na matumizi yake namna ya kutumika.
Sawa. Mm.
Kwa hiyo nikaenda nikachukua ule mti nikasaga unga wake.
Mm.
Nilivyosaga unga wake, nikaingia usiku, nilianza kuita yale majina yale mapepo kuanzia mida ya saa 2 hivi mpaka saa 4 usiku ndo yakaja kuitika, yakaja kuniitikia.
Mm. Mm.
Yalivyoniitikia nikaongea nao, nikaambia bana, mimi huyu mtu ananihangaisha sana kwenye ile eneo.
Sawa.
Kwa ninaomba mnisaidie, ninahitaji kumuondoa.
Eh. Mm.
Wakaniambia kwenye ile eneo ambalo anakuja kufanyia huduma, niende pale katikati ya ile eneo
Mm. Mm.
niweke dawa pale, na hiyo dawa ninuie, yaani atakapokuja pale akawe kichaa.
Sawa. Mm. Sawa.
Na nilifanya hivyo kwa njia gani? Unapokutana na kichaa ambaye tayari ameshaathirika, ule mchanga wake unauchukua ule, ile zile nyayo unazichukua, alafu unakuja unachanganya tena na ule mti ule unga wake, alafu baadaye unakuja unanuia yale maneno sasa, kwamba atakapokanyaga lile eneo ufahamu wake ukabadilike, na yeye akawe kama kichaa yule ambaye umechukua nyayo zake.
Mm. Nyayo. Okay. Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo nikaja nikafika naweka pale kwenye ile eneo kama kawaida, niliweka usiku.
Sawa. Mm.
Asubuhi mimi shauku yangu nilikuwa naona muda hauendi, ili nije nione yule mchungaji atakavyoathirika, atakavyochanganyikiwa.
Mm. Atakavyochanganyikiwa. Mm.
Ilivyofika majira ya saa 8:30, hiyo siku alikuja mapema saa 8:30, wakaandaa pale vyombo vyao.
Mm.
Walivyoandaa vyombo vyao, wakatangulia wale washirika wa kwake.
Mm. Mm.
Alitanguliwa na mchungaji pale, akaja.
Mm.
Alivyokuja sasa yule mchungaji yeye akawa ameletwa na pikipiki.
Mm.
Alivyoletwa na pikipiki, akamwambia yule bodaboda, naomba unishushe hapa kwenye hili eneo.
Sawa.
Hakufika pale kwenye ule uwanja, lakini barabarani pale akawa ameshushwa pale.
Mm.
Na mimi nilikuwa nimekaa pembezoni nikiwa ni miongoni mwa watu ambao wanataka kusikia kinachoendelea, lakini lengo langu mimi nione jinsi ambavyo atakavyodhalilika pale kwenye ile eneo ya kufanyia huduma.
Sawa.
Lakini akaja akashuka pembezoni huku mwa ule uwanja, alafu akaongea kwa sauti kubwa, akawaambia wekeni vyombo, wekeni vyombo.
Eh.
Akaweka vyombo, akawaambia haya, anzeni kuabudu.
Mm. Mhm.
Wakaanza kuabudu. Walikuwa naabudu nyimbo fulani inasema, wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu. Na yeye akachukua maiki, lakini maiki walimletea, hakuifuata yeye mpaka pale alipo.
Sawa. Sawa. Okay.
Na yeye ndo akawa anawaongoza hiyo nyimbo.
Mm. Mm.
Wakaimba hiyo nyimbo, wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe. Sasa kipindi wanaimba ile nyimbo, nikawa nasikia kama mishale fulani ubavuni mwangu, nasikia kuna mishale fulani inakuwa inanichoma, yani mpaka nikazidiwa ile kusema nisimame ninyoke moja kwa moja ikaniwa ngumu.
Mm. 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 Ah.
Sasa yule mtumishi wa Mungu akawa anaomba kama vile kuna kitu amekikamata pale kwenye ile eneo, akasema ninaamuru chochote ambacho kimefukiwa kwenye eneo hili, ubaya wote ambao umeandaliwa mahali hapa, ninavunja kwa jina la Yesu Kristo.
Sawa. Mm. Mm. Mm.
Kaomba pale, kaomba pale, nilivyozidiwa nikaamua kutoka taratibu kiupande upande, kwa sababu hapakuwa na mbali na kile kilingi ambacho nilichokuwepo.
Mm. Sawa, kiupande upande umeinama, maumivu, mishale.
Nimeinama, maumivu makali sana. Nikawa nimetoka kiupande upande nikafika paka mle ndani.
Mm.
Nilifika pale mle ndani, wakati yule mtumishi wa Mungu anaomba, nilikuwa kule ndani, nilikuwa na yani kama mtu ananinyanyua vile, nagonga kwenye ukuta, najigonga kwenye ukuta, narudishwa huku, najigonga huku chini.
Mm.
Yeye alikuwa anaomba kule.
Mm.
Sasa paka yale mazingira mle, zile dawa zile zinasambaa sambaa pale.
Navurugika.
Nilivyomaliza nikawa nakosa nguvu ya kuinuka, uwezo wa kusema kwamba labda nijisaidie nifanye chochote, hiyo akili ikawa sina.
Mm. Mm.
Akawa anaongea sasa kule, sasa anaongea kwenye maiki, Mimi nasikia kama ni sauti ambayo inaongelea kwenye masikio yangu mimi.
Sawa.
Yani kama ni sauti ambayo ipo kwenye yani karibu na masikio naisikia.
Sawa.
Anasema una muda mchache sana wa kufanya maamuzi.
Mm.
Na maamuzi yaliyoko mbele yako sasa hivi ni maamuzi mawili.
Mm.
Chagua kufa au kuokoka.
Sawa.
Akasema usalama wako wewe ni kuokoka, na ninakuamuru mahali ambako ulipo, kama hutaokoka unaondoka na maisha yako ndo inakuwa mwisho.
Mm. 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 Mm.
Sasa mimi nikaja nikachukua kile kitu moja kwa moja kwamba huyu ni mtu ambaye anaongea na mimi.
Sawa.
Yaani nikahisi kabisa kwamba nikawa naona kama ni mtu kasimama mbele yangu mimi, tupo tunajadiliana mimi na yeye.
Mm. Sawa.
Kwa akaniambia nifuatishe maneno haya.
Sawa.
Ndo kufuatisha yale maneno.
Uko chumbani kwako kwenye kilinge.
Niko kule chumbani kule kwenye kilinge kile.
Sawa.
Kawa naongea Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, nakuja mbele zako, nakuja mbele zako.
Na wewe unaitikia.
Ninakiri ya kwamba mimi ni mwenye dhambi. Mimi ni mwenye dhambi. Nikasalishwa pale sala ya toba. Sasa nilivyohitimisha nikasema kuanzia leo ninakukubali wewe Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Mm. Mm. Mm.
Yaani nilisikia kuachiliwa, yani kama mtu ambaye amefungwa ametaitika mno, alafu nikaachiliwa ghafla, alafu nikaona kuna vitu kama vinaondoka ndani yangu mimi.
Mm. Mm. Mm.
Vile vitu vilivyoondoka ndani yangu nilibaki pale nimeduaa, alafu ghafla nikaanza kusikia upepo mkubwa, nikaona giza kubwa muda ule mle ndani mle.
Mm. Mm. Mm.
Na nikasikia mwili kuwa dhaifu, nimechoka. Mdogo wangu
Kaka yako amekupigia simu.
ananipigia simu, ananiambia nimetoka nje ya kile chumba.
Upo kwenye kile chumba au ushatoka? Eh.
Ananiambia mdogo wangu, kweli umeamua kukubali kifo?
Eh. Mhm.
Nikamwambia kwa namna gani ambavyo nimeamua kukubali kifo?
Mm.
Akaniambia hivi, haujui kitu ambacho umekifanya ni kitu ambacho kinakuletea hatari sana kwenye maisha yako.
Mhm.
Akasema hivi, huo muda ambao umetumia kukana watu uliokuwa nao ukifanya nao kazi, akasema na muda ambao umetafuta unaona ni sahihi kweli umechokifanya?
Mm. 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 Mm.
Nikamwambia kitu gani mimi ambacho nimekifanya? Akaniambia mdogo wangu, maisha yako wewe yameishia hapo. Na mimi pale, cha kwanza kitu ambacho kiliniletea uoga baada ya ile hali kutokea, nilisikia kuishiwa nguvu na nikasikia vile vitu kuchomoka.
Mm. Mm. Mm.
Na baada ya hapo kile chungu ambacho kilikuwa kimefungwa cheusi, ambacho ndani yake palikuwa panakaa na moshi wa giza ndani yake, ambapo ukiangalia ndani huoni kitu, kile chungu kilipasuka.
Mhm. Mm. Sawa. Kile cha moshi moshi. Sawa.
Kile chungu kilipasuka.
Mhm.
Sasa mimi nikaona kabisa kwamba hii imeshakuwa ni hatari.
Sawa.
Kwa nikabaki naamini kabisa kwamba huu ni uadui baina yangu mimi na hii falme ambayo nilikuwa nikishiriki nao kazi.
Mm. Sawa.
Kwa nilitoka muda ule ule, nilitembea kwa mguu kutoka pale Nyabusalu nikaenda mpaka Pasiasi huku.
Mm. Mm.
Nilivyoenda kule Pasiasi nikawa nimekaa eneo moja tu ambalo lipo kwenye mtalo.
Hukumfuata yule mtumishi pale.
No, sikumfuata ule mtumishi.
Sawa.
Nikaondoka mpaka kule Pasiasi, nikakaa sehemu yenye mtalo. Sasa mimi naendelea kutafakari kwamba nitaeleza nini
Utawaeleza nini au jamaa?
hao jamaa, kwamba nitaongea mambo gani iwapo hata kama wakinitokea sasa hivi itakuwaje.
Mm.
Wakati niko pale nimekaa naona giza linaendelea kutanda, yani muda unaendelea kusogea mbele.
Mm.
Nguvu ya kusema nirudi kwamba nipate amani ya kwenda kulala kwenye lile eneo ambalo nilikuwa nakaa, hiyo nguvu sina.
Mm.
Nikaendelea kuwepo pale. Hiyo siku nililala kwenye mtalo.
Sawa. Mhm.
Nilivyolala kwenye mtalo pale, asubuhi na mapema vile najishtua, gari zinapita, nasikia nyimbo ya sifa.
Mm. Mm.
Kuangalia mbele nakutana sasa na mtumishi wa Mungu.
Mm.
Ameweka speaker hapo, alafu akiwa anahubiri.
Mm.
Na kipindi anahubiri sasa anagusa yani kwamba Mungu yani anagusa namna ya mtu ambaye yani maisha ya mtu kumtegemea Mungu.
Mm.
Kwamba unapomtegemea Mungu au unapowekeza maisha yako kwa Mungu, Mungu hawezi akakuacha.
Sawa.
Akasema na wala hakuna nguvu zozote ambazo zinaweza zikakupata iwapo kama umewekeza maisha yako wewe mbele za Mungu.
Sawa. Mm. Mm.
Alihubiri pale, akahubiri, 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 akahubiri. Alivyomaliza vile anasema kama uko mbali au upo karibu, unasikia moyoni mwako una amani, uje utengeneze njia zako, unaweza ukasogea.
Mm.
Mimi nilisogea pale kwa ujasiri mkubwa, nilisogea pale.
Sawa. Sawa. Mm.
Lakini mimi mwenyewe nasogea, yani nasikia kichwa kinauma kwa sababu ninakuwa nawaza mambo katika pande mbili.
Mm. Sawa. Mm.
Nafikiria maamuzi haya ambayo ninayachukua, lakini ninakuja kufikiria kwamba mashambulizi nitakayoyapata.
Mm. Hasira za wale jamaa juu yako.
Nawaza kwamba yani haya mashambulizi yatakayokuja ni mashambulizi ya kiasi gani, lakini moyoni mwangu mimi ninasukumwa niende tu pale mbele.
Sawa.
Nilipofika pale mbele nikaongozwa sala ya toba. Nilivyoongozwa sala ya toba nikawa nimefunguka, nikamhadisia yule mtumishi wa Mungu, nikamhadisia yule mtumishi wa Mungu, nikamwambia hali yote ambayo ninayapitia, na nikamwambia mpaka eneo ambalo nilikuwa nafanyia mambo hayo.
Mm. Mm. Mm.
Akaniambia sikiliza, akasema huwezi ukaendelea kumpigia magoti shetani.
Sawa.
Akasema kwa muda ambao umempigia magoti shetani unatosha.
Mm. Sawa.
Akaniambia wewe Mungu amekuita kwa lengo maalum ili ufanye kazi ya kwake mwenyewe.
Mm. Sawa.
Akasema muda ambao uliutumia kwa shetani, wakati huu ambao wewe umekuja hapa na ukakiri sala ya toba, huo muda unatosha.
Mm. Sawa.
Akasema wakati huo uliobaki kwako wewe ni wakati wa wewe kumtumikia Mungu, na kama utaendelea kutumika kwenye hizo madhabahu, hata kama ni kwa siri, ujue uhai wako wewe unaupoteza, unaangamia.
Mm. Ndio. Utaangamia. Mm.
Nikamwambia sawa, ninakushukuru sana mtumishi wa Mungu. Nikasema lakini mimi sasa hapa sina mahali pa kuelekea,
Mm. Sawa. Sina mwanzo.
sina mwanzo.
Mm.
Nikamwambia na ninasikia kwamba amani yangu mimi, yani usalama wangu mimi, uhai wangu mimi ni kuambatana na wewe.
Sawa.
Nikamwambia kwa naomba niambatane na wewe, nitapata amani.
Mm.
Yule mtumishi wa Mungu hakujali yote ambayo nilimuelezea, na sikufunguka zaidi kwa sababu ni mambo mengi.
Mm. Sawa. Mm.
Kwa hiyo nilikuwa namhadisia tu shortcut, lakini alionyesha hali fulani na yeye ya kustajabu yote niliyokuwa namueleza.
Mm. Sawa.
Lakini baada ya yote hayo hakupatwa na hofu, bali alinipokea.
Mm. Sawa.
Na alivyonipokea akanipeleka pale kanisani.
Mhm.
Alivyonipeleka kanisani ndo nikaanza kufanya pale ibada. Nikawa niko nakaa pale kanisani.
Mm.
Mimi nimeokoka, nikawa nakaa pale kanisani, nalala pale kanisani pale.
Mm.
Nimekaa takriban kama ndani ya miezi miwili mitatu niko pale kanisani tu nimekaa, nalala pale.
Mm. Mhm.
Na akisimama yule mchungaji, labda kama ni Jumapili akihubiri, ananiita, anasema mtumishi wa Mungu njoo.
Mm.
Yaani alikuwa ananipa nafasi moja ambayo ilikuwa kwangu mimi naona kwamba sistahili.
Mm.
Na nikawa naona kwamba hiyo nafasi ambayo ananiweka yeye ni nafasi ambayo angewapatia wale watu wengine waliokuwemo mle.
Mm.
Yaani ile heshima anayoniita mtumishi wa Mungu angewapa wale ambao walioko mle, kwa sababu ni maneno ambayo kwangu mimi sikuamini kwamba naweza nikaitwa maneno nikaitwa jina la namna hiyo.
Mm. Mm.
Lakini akawa ananitia moyo, ananiambia wewe ni mtumishi wa Mungu.
Mm.
Akasema kwa sababu namna ambavyo Mungu amekuokoa, amekuita maalum ili uweze kufanya kazi yake yeye.
Mm. Mm.
Na akawa akifanya maombi, ninashiriki naye pale muda huo, hata kuomba nilikuwa siwezi. Akawa ameninunulia Biblia moja, mpaka sasa hiyo Biblia ninayo. Na baada ya kunipa hiyo Biblia, nikawa ni mwepesi sana wa kutamani kusoma Biblia.
Mm.
Yaani shauku yangu yote nilikuwa nakaa nasoma ile Biblia, nasoma Biblia, nasoma Biblia. Baada ya hapo sasa nilipoanza kusoma Biblia kiundani zaidi, mashambulizi ndo yaliinuka.
Sawa.
Yule kaka yangu alinifuata ana kwa ana.
Mm.
Akaniambia, mdogo wangu, una siku 21
Mm. Sawa.
za kutoka kwenye eneo hilo ambalo upo na kuja kuomba msamaha kwa mambo yote ambayo umeyafanya.
Mhm. Sawa.
Akasema kama hutofanya haya ninayokuambia wewe leo, akaniambia uhai wako wewe ndio umeishia.
Mm. Tayari umeisha.
Akaniambia wewe kuwepo kwako hapo usifikiri kwamba kuna nguvu yoyote inayoweza ikakusaidia wewe.
Mm.
Akasema kuna uwezo wa kukusambaratisha wewe na kusambaratisha pia na watu wote mnaoshiriki nao hapo.
Mm. Sawa.
Sasa kipindi anaongea hayo maneno, mimi akili yangu ilikuwa inanipeleka katika maeneo kadha wa kadha.
Mm.
Nikawa nafikiria cha kwanza wale watumishi ambao nilikuwa nawaondoa mimi kupitia zile nguvu.
Sawa. Mm.
Nikawa naingilia na wazo kwamba hili jambo linaweza likawezekana kama wale pale waliondoka, sisi watatushindwaje?
Mm. Mhm.
Lakini wakati nafikiria hivyo,